Alright, it's crazy Furahi Day. Kama kawaida bado tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Bwana Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kupata perform kesho katika ile show kubwa kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Coke 5 Select Concert ambayo itafanyika pande za Leaders Club.
Yes, of course, na kila mwanafunzi popote pale alipo Tanzania anakaribishwa kuhudhuria.
Yeah.
Of course ni show yako na imeletwa kwenu of course na 5 Select, bonge moja la show kutoka EATV featuring T-Boy pamoja na Vanilla Dama.
Yeah. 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 Vanilla Dahmer.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Alikiba anapokea credit zake kutoka kwa mdogo wake Abdukiba ambaye yeye anasema kwamba Alikiba amemtengenezea njia nzuri ya kufanikiwa kwenye mziki na of course comeback yake kubwa pia ya single yao, naizungumzia Single, nayo pia imekuwa na mafanikio makubwa.
Abdukiba. Cinco.
Abdukiba kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kiukweli kwanza nimshukuru Mungu kwa ukimya wote nilokaa na mpaka nimerudi mafans wamenipokea. Alafu tena naamini kwamba mziki una changamoto. Tukizungumzia maneno ya watu pembeni wanaozungumza ni changamoto ambazo mimi napata na ndio ambazo zimenikuza kwenye huu mziki. Nilipotokea mpaka nimefika nimepitia mangapi, yamenikuza hayo hayo maneno ambayo yananifanya nafikiria naweza kujituma kwenye mziki huu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sikufikiria hivyo wanavyosema kwamba ni brother atakuwa kanisahau. Ila mimi nilikubaliana na matakwa ya management kwamba natakiwa kukaa kimya kwa kipindi hata mwaka ili nikirudi watu waone amerudi Abdu mpya. So nilivyokubali na matakwa ndio kilichotokea, wakaweza kuzungumza kama hivyo ambavyo umeona walizungumza, lakini mimi siajali, naona ni maneno tu ambayo Waswahili wanasema hata kwenye kanga yanaandikwa.
Hivi inatokea Ali anakwambia mdogo wangu tulia kidogo, na wewe ukawa na matamanio ya kwenda mjini, ukasema mimi nachomoka kwa namna moja au nyingine, inaweza ikaharibu uhusiano wako au ukaribu wako na bro wako kuendelea kusapoti mziki wako, kwa sababu wewe umeamua kufanya yale ambayo unataka kufanya na yeye alikwambia utulie. Hii ingeweza kuharibu hiyo situation.
Yani sijakufahamu, naomba nikusikilize tena.
Bwana we, sasa hapo kwa kunisikiliza tena, naomba unisikilize kwa makini.
Eh. Okay.
Wakati Ali anakwambia mdogo wangu chillax, tulia, na wewe pengine ulikuwa na moyo wa kutaka kwenda mjini, ukafanya maamuzi yako ambayo hukuyafanya, si umenielewa? Umekaa kimya. Sasa kwa kipindi kile ambacho Ali alikwambia ukae kimya, usubiri mipango ifanyike, kuna wengine tunaona wanashindwa kusikiliza maneno ya wakubwa wao, wanaamua kuchomoka kwa matamanio kwenda mjini. Ingetokea hiyo wakati wa kuchomoka na bro amekwambia utulie, unadhani Ali angekupisha kwenye kazi zako za muziki?
Kiukweli angenipisha kwa sababu angeona nimekiuka maamuzi ambayo tulikubaliana. Kwenye makubaliano inahitaji subira. Kwa mimi namshukuru Mungu nilikuwepo na subira kwenye kipindi chote ambacho nilichoweza kukaa kimya. Kiukweli nilikuwepo natamani kwa sababu naona watu wanakuja tu afu tena wanaachia nyimbo. Mimi nina nyimbo nyingi, kwa nini na mimi nisiachie? Ila nilikubaliana na nafsi yangu na nikawa na subira pia. Yeah.
Ali ameshawahi kuwapisha watu ambao walikataa kumsikiliza, yani kwamba tulia, alafu mtu akajifanya kimbelembele, mwisho wa siku akampisha. Wewe ushawahi kushuhudia hilo swala?
Yeah, nishashuhudia kwa sababu kwenye Kings kuna wasanii na kuna wasanii ambao wenye matamanio, yani wanahitaji nao waje wasikike, wajulikane. Wapo wachanga na wapo wakubwa. Na wapo ambao wamepishwa kwa staili hiyo kwa sababu wanaona kama bado wamekaa sana. Ila siku zote kizuri hakihitaji haraka, kizuri kinahitaji mipango. Kama nilivyoweza kutulia mimi na kufikia hatua kwamba nikaruhusiwa kwamba bwana, haya sasa huu wakati wako utoke.